Zama kwema, umependeza sana, hongera sana.
Kwema. Asante sana. Asante sana.
Nitamani nimuone Barak, imagine.
Baraki yupo, amelala.
Yeah, sema usiku.
Yes. Ya usiku.
By the way, hongera pia kwa vipindi kama hivyo, unatuletea burudani sana.
Asante sana. Asante.
Ilikuwa ngumu sana kumpata Gigy Money kwenye reality show?
Haikuwa ngumu kutokana na utayari wa wote wawili. Alikuwa tayari, nilikuwa tayari. Kwa hiyo nikawa rahisi zaidi.
Okay.
Yeah.
What happened kwa zile zilizotokea mwanzo? Mara ya kwanza tulikuwa na Paula na Kajala, tukaja na Diva na mume wake, sasa hivi tuko na mwingine. Ni utaratibu wa show au kuna kitu kilitokea?
Ni utaratibu wa show, lakini Diva na mume wake bado inaendelea.
Bado inaendelea, lakini ile ya Kajala.
Yes, ya Paula na Kajala ndio imetoka, imeingia Diva na Sheikh.
Okay.
Yaani tunachokuwa tunakifanya tunaenda na season.
Okay.
Celebrities ni wengi. Kwa hiyo tunakuwa tuna deal na mmoja mmoja kwa msimu fulani ambao tunakuwa na mkataba naye kwa muda fulani. Labda tutaenda kwa miezi 3 au 6. Kwa hiyo miezi 6 ikiisha anaingia mwingine. Lakini tunapoenda tunajievaluate labda baada ya mwaka mmoja miwili tunaangalia ni nani ambaye watu wamependa zaidi au wametamani zaidi aendelee. Kwa hiyo tunaweza usishangae tena ukaona wale ambao wamepita wakarudi tena baadaye. Huwa ndio iko hivyo. Kwa hiyo kwenye upande wa Behind the Gram tulikuwa na Behind the Gram Diva and Sheikh, I mean tuko na Diva and Sheikh, lakini tulikuwa na Paula na Kajala na sasa hivi tunaizindua inaitwa The Reality. Hii sio Behind the Gram, ni mkondo mwingine ambayo tuko na Gigy Money.
Oh yeah.
Lakini pia tulikuwa na Single Mamas Club ambayo inaendelea. Tumefanya msimu wa kwanza, kwa hiyo msimu wa pili unakuja wa masingle mama wengine. Ile ni ya watu ambao walikuwa hawajulikani kabisa. Lakini tuna kikao cha wajawazito ambayo ilikuwa inahusisha Gladness Kifaluka, zile challenges, moods, mambo ya ujauzito ambao Glad ndio alitufungulia dimba la hiyo kitu.
Za ujauzito. Okay.
So ni kitu ambacho kinakuwa kinaenda kama vile mtu akishajifungua hamna tena kikao.
Yeah, sure.
Kwa hiyo atatoka na uhakika watoto wanaendelea kuzaliwa.
Yeah.
Atakuja celebrity mwingine ataingia tena kwenye kikao cha wajawazito pale ambapo ni mjamzito.
Ndio inakuja kwa mama.
Maybe huenda hata mimi huwezi jua.
Yeah, maana nilisikia unasema unatafuta mwingine, maana Baraka kama anataka mdogo wake.
Japo nimemaliza.
Okay, kwa haraka haraka sana. Tuliona kwa mara ya kwanza kwenye Behind the Grammy ilitokea shida kati ya Rayvanny na Paula kwa sababu walikuwa kwenye mahusiano, mlishoot, alafu akaja kuachana, kikaruka hakupenda. Hiyo changamoto kwanza mlisort out vipi mpaka haikuwa shida?
Haikuwa shida, haikuwa shida.
Hakuwashtaki kabisa.
Haikuwa shida kabisa. Wala haikuwa shida.
Okay. Lakini challenge
Mengine challenge ni za kawaida sana kama kazi nyingine yoyote, kama yako, kama yangu, kama ya mwingine, lakini hakuna challenge nzito. Unajua anasema unapofanya unachokipenda, hata challenges ni sehemu za burudani.
unaziona ni sehemu ya kazi.
Yes, kwa hiyo kwa mimi this is what I love. Nimekuwa kwenye media industry kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 15 sasa. Kwa hiyo mbali na kuwa mmiliki, lakini mimi pia ni mmoja kati ya producers na creative director wa kampuni, kwa sababu ni vitu ambavyo napenda, yani ni kitu ambacho nafanya na enjoy. Mimi hata kukesha mpaka saa 8 saa 9 kufanya kipindi nikione kimekamilika ndio satisfaction yangu.
You okay.
Yes, so I'm doing what I love. Kwa hiyo changamoto ni sehemu yangu ya kazi na burudani yangu.
Ili swali ninalokuuliza ni swali la watu wengi sana. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanapenda kupita Instagram yako kwa sababu ya Barak. I don't know, kwa sana kapenda kadogo kacheshi kanaongea vizuri. Nikawaza hivi haiwezi kuwa reality show ya Zamaradi na watoto wake. Kwa nini Zamaradi afanye reality ya kwake mwenyewe? Anafanya za superstar na yeye ni superstar.
Sijui, labda umeniambia nifikirie, lakini naona I don't know, sijui, maybe.
Fikiria, trust me. Kabla Barak hajakuwa, maana ni content kubwa tulionayo.
Sawa, thank you so much.
By the way, nimeona baadhi ya watu waliotazama reality ya Gigy wanasema that's reality. Yaani wanaomjua Gigy na walichokiona wanaona ni chenyewe kabisa kabisa. Hongera kwa hilo, japo mimi sijaona lakini naamini Gigy huwa anaofa kitu kikubwa sana.
Na ni kweli.
So
Na nikwambie tu binafsi mimi mwenyewe naogopa. Yaani nikiangalia reality show ya Gigy, mimi mwenyewe naogopa kwa sababu ni bonge moja la content.
too real yani.
She is extremely, yani ni really aliyepitiliza, kwa sababu ni mtu ambaye anatoa kile ambacho celebrity mwingine angesita, angeogopa kisionekane, lakini Gigy ni yeye, Gigy is herself.
Yeah.
Yeah, na I'm happy to work with her.
I'm happy for you kwa sababu unatimiza kile unachokipenda zaidi, na naamini wengi sana wanafurahia kile ambacho umekiona na ukakifanyia kazi. Hongera na kila la heri kwa leo, lakini hiyo ya Barak make sure inafanyika.
Inshallah, thank you.
Kila la heri dada.
Asante.